DJ, DJ, DJ.
Pindi sekta ya madini ilionekana kwamba ni ya mfumo dume ya wakina Balele peke yake na Bina. Kumbe sio hivyo, hata wakina Semeni. Na kama wameanza hizi jitihada wao wenyewe, sisi ni nani tusiwasapoti? Najua STAMICO hatujakaa vizuri sana, lakini kwa kile kidogo tulicho nacho, hakuna kitu walichowahi kuleta mezani kwangu wakatoka tupu. Katibu huyu hapa huwa anamwambia kwamba na mimi nimebanwa, lakini kwenye hili nitasupport kwa sababu ni wazo zuri. Mneki ameongea kitu kizuri sana. Hakuna kitu muhimu kwenye uchumi wa nchi, kwenye ustawi wa watu kama ajira. Hebu tuambieni hivi, kila mtu akiwa na ajira, chukua hiyo scenario, kila mtu ana ajira, kila mtu yuko kwenye payroll, kila mtu hivi, kutakuwa na changamoto yoyote? Kutakuwa na changamoto yoyote? Ukiona nchi imeingia kwenye changamoto za kiuchumi, jua ajira ni shida. Lakini sisi tumebarikiwa kuwa na eneo kubwa, square kilomita 945,000 kuliko nchi yoyote East Africa, lakini ni ardhi nzuri ya kulima na madini yapo mengi na watu tunao wengi milioni 61. Hivyo vitu lazima viunganishwe ili zitokee ajira. Kwa hiyo wanachokifanya TAWOMA ni jambo jema sana kuhakikisha kwamba wanawekea mazingira mazuri vijana wetu waanze kupata hizi shughuli za kiuchumi ambazo kwao ni ajira. Na mwisho wa siku nataka TAWOMA ije iajiri hawa youth nao waje waajiri kabisa, wao mabosi na walipe mishahara. Kwa hiyo jamani, sehemu ambayo kuna jitihada nzuri, mimi mtakuwa mmeniroga. Nitakuwa nang'ang'ania hapo mpaka mseme hivi kuna nini huku TAWOMA, mbona MD yuko, kuna nini? Kumbe ni kitu kizuri. Sitakiacha. Ndio spirit yangu. Kwa hiyo muendelee kuwa wabunifu, tuendelee kushirikishana, tunahakikisha kwamba kama nilivyosema, nia kama ni njema, lazima tutalifanya hilo jambo vizuri. Hata Mheshimiwa Rais ni msemo wake kwamba nia njema haishindwi. Nia njema haishindwi.
Nipongeze wizara yetu ya madini kwa kuanza vizuri, kwanza kwa kuwapa vijana maeneo. Ule mpango wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini ni mpango mzuri kwamba wapewe maeneo wachimbe, na kupitia nafasi hiyo nimpongeze RMO. Ametamka kwamba anatoa maeneo kwa ajili ya wachimbaji. Bana toa, isiwe siasa. Na mimi ndo rais wa shirikisho hili, kazi yangu ni kufata ufuatiliaji. Tuipe ushirikiano TAWOMA kwa sababu kwanza wana kiongozi hodari, mchimbaji genuine, aliyelipa kodi, amefanya maendeleo. CSR ni mfano. Na huyu anawasaidia kitu fulani. Nataka niwaambie kina mama na vijana, tusitumie daraja la kuwa mwanamke au kuwa kijana kulalamika na kuwa mnyonge. Semeni amelitoa hilo, onyesha pamoja na kwamba kuna kaunyonge. Kwa kweli hatuwezi kulingana na wanaume, lakini kuna kaunyonge fulani. Msilalamike sana. Unajua ukilalamika unabaki wa kulalamika. Remi alishawahi kusema kwamba ukiwa mtenda mabaya unakokwenda pia ni pabaya. Kwa hiyo ukiwa unalalamika hata huko unaenda utaenda kulalamika tu. Naombeni sekta ya uchimbaji madini Tanzania mtoe malalamiko tufanye kazi. Bahati nzuri viongozi wanaotuongoza hawalalamiki. Tunasubiri nini? Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzenu halalamiki, anapambana. Kuna baadhi ya watu mpaka wanamtukana kwenye mitandao. Ulishawahi kuona ametikisika yule mama? Ametulia pale pale. Ameonyesha kwamba wanawake zamani kwa sababu wanawake wanaweza, lakini sasa hivi anasema wanawake wanaweza kweli. Tuseme wanawake wanaweza kweli.
Mazuri, tunaomba utoe zile fedha. Tunaamini wewe ndio una pesa nyingi kweli kweli. Katibu mkuu atoe fedha. Tupunguze maneno. Huko Kongo, kwa nini siwe Tanzania? Na ndio maana mko hapa. Sasa mimi nakuomba TAWOMA, leo huu mkutano wa kwako, atupe pesa huyu. Si ndio bwana? Bwana, hizo regulations punguza. Watu tunakopeshana kila siku. Gungu, shilingi ngapi tunakopeshana kila siku? Benki mnashindwa nini? Dr. Mwasi amesha saini na nyie mkataba, anaongea majukwaa yote. TOENI fedha huko benki zinafanya nini? Kuna mechanism ndogo tu mnakosea. Utaalamu mwingi, Kiingereza kingi. Huku hakuna Kiingereza. Toa moto my friend. Hizo bankable report hatuna. STAMICO huyu hapa anatudhamini tu. Tutabeba hata migodi yote, tudhaminiane huko huko, tupeane pesa tuchimbe. La si hivyo, tusipofanya hivyo na mabenki yasipotusaidia, madini yataondoka na wawekezaji kutoka nje. Ni kwa nini wale wawekezaji wao wachimbe? Ni kwa sababu wako financed na nchi zao. Wamejaribu kurekebisha sheria na kuangalia weakness za watu wao. Kwa hiyo angalieni weakness za wachimbaji ili mkopeshe wachimbaji, wachimbaji wachimbe madini wenyewe. Tunatapatapa mara kwenda China, mara kwenda wapi. Sasa hivi Wachina wako huko kwa sababu hatuna fedha, tutafanya nini? Madini tunayo. Benki niombe kwa dhati kabisa kwamba tukopesheni tuchimbe. Tunaweza kulipa.
Josephat Joseph Mkombachepa ni mwenyekiti wa DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association. Sisi kwa jambo hili japo tunaonekana kama tumeitwa kama washiriki, lakini hili ni letu kwa kuwa sisi ndio wenye chama cha wachimbaji madini mikoa hii miwili, Pwani na Dar es Salaam. Na hawa vijana ni wetu, na vijana hao sio TAWOMA Youth peke yao. Kuna vikundi vingine vya vijana kutoka vyuo vikuu, UDIMA, DAMIFO, na makundi mengine kama GSS. Hao wote tunawalea sisi kwenye makundi mbalimbali. Kuna wachimbaji, waongeza thamani, wasafirishaji. Kwenye mineral sector kuna mambo mengi kwa sababu ni interdisciplinary. Hata watu wa afya tunao, watu wa social tunao. Hivi vitu vyote kwa ajili ya kufanya sekta ya madini iwe endelevu. STAMICO kwa kutupa jengo ambalo tunakaa miaka yote kwenye mamvuli yote sisi ya TAWOMA na sisi, na tukaweza kuwalea hawa vijana kwa ushirikiano wa pamoja. Na hili duka litakuwa ni chanzo cha soko. Tuna mpango wa kufanya soko la madini ya gemstone ambayo litakuwa liko mikoa hii miwili ya Dar es Salaam na Pwani, na tunategemea kuliweka soko hilo pale mkoa wa Pwani. Hawa vijana ni chanzo tu cha kufungua hilo soko sasa kuweza kupata kulisha nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo soko huwa linaanza na rasilimali watu kuliko majengo. Sisi tunaamini kujenga rasilimali watu ndo kujenga soko la kudumu. Kwa hiyo hawa vijana DAMIFO, UDIMA, TAWOMA Youth na wengineo wote tunawakuza kwenye umbrella hii, na tuna mpango sasa, tumeshaongea na Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini. Tuna institution tuanzisha yale Pwani ya kufundisha hawa watu kuanzia level za chini, level za kati na za juu. Upatikanaji wa madini Dar es Salaam na Pwani ni mkubwa mno, ila elimu inatakiwa kuja kwa watu wengi. Extension services ziende kwa watu wanajua madini. Zamani tulikuwa tunajua madini mpaka uone dhahabu, uone tanzanite, ruby, lakini hata jiwe hili unaliona hapa mbele yako ni madini. Hii lami unayoiona imejengwa na madini, kokoto, mchanga, hata simenti za viwandani ni madini. Dar es Salaam tunachimba madini sehemu za Kigamboni, Pwani tunachimba wilaya karibu zote, Mkuranga, Kisarawe, Bagamoyo na sehemu zingine. Na Industrial Revolution iko hapa Dar es Salaam. Unaona kuna viwanda karibu 3000 na Dar es Salaam na Pwani kwa ajili ya hayo madini, lakini watu wanatakiwa wafahamu madini gani yanatumika wapi. Kwa mfano kama
Ya siku ambazo sisi wanachama wa TAWOMA hatutaisahau, kwani ile ndoto yetu ya kuhakikisha tunawasaidia vijana kujiajiri kupitia sekta muhimu ya madini leo imetimia, kwani tumeweza kufanikisha kuwaunganisha vijana hawa zaidi ya 40 kuweza kutengeneza mapambo mbalimbali na vito. Pia wataweza kuuza kwenye duka lao la pamoja, na hii itasababisha wao kujiajiri. Vijana hawa wananunua madini kwenye kituo cha madini cha Kalalani mkoani Tanga na kuyakata na kuyang'arisha au kutengeneza mapambo mbalimbali na kuyauza, lakini pia kupokea madini kutoka kwa wateja wao na kuyaongeza thamani. Pia katika muda huu ambapo Vision 2030 ikiwa na ni mwelekeo wa wizara yetu ya madini, sisi kama TAWOMA Tunabeba maono haya kwa kuhakikisha tunaweka utaratibu ambao utatengeneza fursa za uongezaji wa thamani kwa vijana, kuongeza ujuzi wanaopata kutoka vyuo mbalimbali vya madini hapa nchini, lakini pia tunahakikisha kunakuwa na vituo vya vijana na maduka kama haya sehemu nyingine kote nchini Tanzania. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, kwanza nipende kupongeza na shukrani za dhati kwa serikali na wadau hao muhimu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee kabisa nipende kupongeza shirika la PACT. Nimpongeze Christina. Thank you madam. Una support sana watoto, umetusaidia Tanzania, TAWOMA umetubeba, tunakupenda, tunaomba uendelee kusaidia zaidi na zaidi vijana wetu. Lakini pia kwa grupu la kina Eva, thank you, tunawashukuruni, karibuni sana Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri, ina madini na ina wachimbaji walio waaminifu. Lakini pia nipende kusema leo vijana hawa tunakwenda kuwakabidhi duka lao na wanakwenda kujiendesha, lakini hawatafanikiwa kama sisi hatutawashika mkono. Tutawashikaje mkono? Wana bidhaa zao. Kama itampendeza Mungu, tuliopo leo hapa, kama kila mtu atatoka na pete na kidani na picha, tutakuwa tumewaunga mkono sana. Na hii ndio italeta maana ya kuwa na duka. Kuwa na duka sio kulipamba hapa kwenye nyumba ya Stamico waliotuamini hapa, ni sisi wenyewe kuwa wadau namba moja kwanza kununua. Tukianza na Mheshimiwa Rais wangu wa wachimbaji nayempenda sana Mheshimiwa Bina, nikimwona wifi yangu hapo anastahili leo atoke na cheni. Naomba ukanunue moja na mimi nitamnunulia moja hapa. Pendeze, hiyo ndio kuwaunga mkono. Nawashukuru FEMATA kupitia kiongozi wetu, rais wetu John Bina. Tunakuamini baba mchapakazi, umeilea TAWOMA, umeibeba TAWOMA. Najua unakumbana na mambo mengi, lakini ndoto zako, akili yako iko kwenye TAWOMA. Nimuombe mgeni rasmi nifikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini. Waziri wa Madini yuko pamoja na TAWOMA, na tunashukuru kwa yote hayo anayotutendea. Na tuangalie hata hili la viwanja kama alivyosema Raymond, ni kweli kabisa wapatiwe viwanja, sio viwanja tu vya kuchimba, wapatiwe ile potential area ambayo imefanywa utafiti, waweze kwenda kuchimba, waweze kutengeneza hata vidani vya dhahabu, kusudi kina Christina wakija waweze kuning'iniza dhahabu, wavae dhahabu za Tanzania wakatangaze kule Amerika.
KM Online TV.